Lakini mwe mnajua kama unasema kwamba mimi sijaitwa kwa umeitwa na shetani. Walioitwa na Mungu wote ni wanaharakati wa kupinga ubaya na uovu na uonezi. Hata Yesu mwenyewe, Yesu, Paulo, Petro, yule kijana wako anasema harakati. Unajua harakati ni za vijana, lakini sisi wazee, Petro alikuwa na miaka mingapi? Petro ameitwa na Yesu ana miaka 60. Musa ameitwa na Mungu ana miaka 80. Mzee upako na miaka 80 wewe. Sijaitwa kuwa mwanaharakati. Umeitwa kulamba asali na Mungu wako shetani au Mungu tumbo ndo amekuita wewe unalamba asali, huku ukiwa unayaona maovu na waovu wanazagaa na kufanya kila wanayotaka, na wewe unanyamaza tu kimya. Sijaitwa kuwa mwanaharakati. Hujaitwa kuwa mwanaharakati wapi? Mungu mwenyewe ni mwanaharakati. Daima aliwaita watu kuwatuma waende mbele za wafalme, mbele za mataifa, kuwaonya maovu yao. Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Iwe ni kwa mfalme, utakwenda kwa kila mtu. Huyo sio mwanaharakati huyo ambaye anaenda kwa kila mtu. Na Bwana hapa alikuwa anamtuma Yeremia aende kwa wafalme, anamtuma Yeremia akawaonye makuhani, akawaonye wanaohubiri uhuni kama mnaoita wazee. Nitakutuma uende kwa kila mtu, kwa kila mtu, sio rais, sio mbunge, sio waziri, kwa kila mtu. Wafalme hapa Bwana alikuwa anamwagiza Yeremia aende kwake. Sio mwanaharakati huyo. Hizo sio harakati. Kwenda kwa kila mtu ambaye Mungu amekuagiza uende ni kitu gani hicho? Si ndio hicho ambacho nyie mnasema hubiri Injili, usio mwanaharakati.
Ya mtu wa Mungu ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe.
Kama
Nitumie muda kidogo kufafanua ni kwa nini nilisema kwamba kama mzee wa upako anasema hajaitwa kuwa mwanaharakati, basi hajaitwa na Mungu wa kweli au Mungu wa Biblia. Tumie nafasi hii kufafanua, na hata yule kijana wako aliyesema wazee wazee, muheshimu wazee na vitu kama hivyo, ni vema na kijana wako yule afahamu kwamba wito wa Biblia ni mmoja. Biblia haijawahi kuita watu kwa wito wa aina tofauti tofauti. Ni kweli huenda Agano la Kale wengine walikuwa wanaitwa ni kama ni manabii, lakini bado kazi walionayo au kile walichotakiwa kukifunua ni kimoja. Nitasoma kidogo maandiko hapa kabla sijaenda kufafanua hapo mbele kidogo. Wewe ambaye unaweza kawa sasa ndio hivyo mzee upako nampenda pote lea pote, lakini wewe jua ushetani tutauita ushetani. Ushetani hauna kinachoitwa uzee. Unaweza kuwa mzee ila bado ukawa unaongea utumbo. Unaweza ukawa unaitwa mzee ila bado ukawa unaongea utumbo, ukawa unaongea pumba, ukawa unaongea vitu ambavyo havina mantiki, havina hoja, havina tija, ukawa unaongea vitu vya kufurahisha tu jamii fulani ya wavivu wa kusoma maandiko. Sasa sikia katika Waefeso 4 mstari wa 4, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Hata kama mnavyovifanya vinaweza vikawa vinatofautiana, ila outcome, lengo na nia na kusudi, yani kile kinachotokea kinatakiwa kifanane. Kwa ni kweli wewe mwingine si utajiita mwalimu utafundisha, mwingine utajiita nabii utaongea badala ya Mungu, lakini lengo ni kinachotokea. Tunataka kitokee nini? Tunataka tungeenda wapi? Tunataka tufike wapi? Mstari wa 5, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wote aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Wito wetu ni mmoja. Ukitaka kuthibitisha pia hapa mbele ukiendelea kwenye Waefeso 4 hii mstari wa 11, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii, wainjilisti, okay, vyote hivyo. Lakini 13 anaelezea kwa nini alitoa watu wa namna mbalimbali. Mstari wa 13, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia cheo kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hiyo ndio nia ya wito wa mtu aina yeyote. Sasa ngoja nirudi kuelezea kwamba yeyote ambaye unasema wewe sio mwanaharakati, ukijidhania wewe ndo unahubiri injili ya kweli, unamhubiri Yesu, wewe hujui harakati nini. Kwanza tumetoa tafsiri ya Google kwamba harakati ni kuwa na mikakati au jitihada mbalimbali za kutafuta jambo fulani litokee katika jamii. Ukiona Yesu alikuwa anazunguka, anaenda maeneo mbalimbali, anaenda anazunguka, ujue zile zilikuwa ni harakati za Yesu kuokoa. Ukiona Paulo alikuwa anazunguka, anasafiri angani, anasafiri sorry, sio angani, anasafiri majini, anasafiri nchi kavu, anapigwa mahali pengine pale, ni kwa sababu alikuwa yuko kwenye harakati za kujenga picha fulani. Ukiona Mungu alijaribu kuokoa wanadamu kwenye mazingira mbalimbali, alijaribu kutuma manabii mbalimbali, zile zote zilikuwa ni harakati za Mungu kuwafanya wale watu wawe au watu wake wawe kwenye sura fulani. Kwa manake Biblia yote hii ni imejaa harakati za Mungu kujaribu kuokoa watu, imejaa harakati za Mungu kujaribu kutengeneza picha ya mwanadamu aliyetaka awe. Biblia yote imejawa na harakati. Sasa ngoja nikusomee kidogo andiko moja tu hapa. Nikusomee tu kidogo ili ujue kwamba hicho unachosema wewe sio mwanaharakati. Kama wewe sio mwanaharakati, umeitwa na shetani wa kuzimu. Mungu daima aliita watu wawe ni wanaharakati wa kupinga maovu na kujenga picha mpya duniani. Sikia nikusomee maandiko hapa. Nikusomee maandiko Yeremia 1, sababu kuna mtu mmoja katumwa na yeye, katumwa na pepo lililo ndani yake, katumwa na aje kucomment andiko la Yeremia. Sikia sasa Yeremia huyu. Yeremia aliyesema kwamba enendeni mkayafuate mapito ya zamani. Yeremia 6:16. Sikia Yeremia alivyokuwa anaitwa, maana mnasoma Biblia pande pande, mnasomea Biblia na maandiko ya wazungu. Haya, Yeremia 1 mstari wa 10. Kabla ya mstari wa 10 nisome kwanza mstari wa 8, mstari wa 7. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, iwe ni kwa mfalme, utakwenda kwa kila mtu. Huyo sio mwanaharakati huyo ambaye anaenda kwa kila mtu. Na Bwana hapa alikuwa anamtuma Yeremia aende kwa wafalme, anamtuma Yeremia akawaonye makuhani, akawaonye wanaohubiri uhuni kama mnaoita wazee. Nitakutuma uende kwa kila mtu, kwa kila mtu, sio rais, sio mbunge, sio waziri, kwa kila mtu. Wafalme hapa Bwana alikuwa anamwagiza Yeremia aende kwake. Sio mwanaharakati huyo. Hizo sio harakati. Kwenda kwa kila mtu ambaye Mungu amekuagiza uende ni kitu gani hicho? Si ndio hicho ambacho nyie mnasema hubiri injili, usio mwanaharakati. Kama Mungu amekuagiza ukemee maovu ya mtawala fulani, wewe si ndio nyie mnachokiita ni wanaharakati? Sikiza sasa. Bwana akaniambia, sema mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Utasema kila neno, sio utasema kila la kusifia, utasema kila neno bila kujalisha ni la kusifia, ni la kukosoa. Alipofanya vibaya utamwambia umefanya vibaya, kwa kila mtu, iwe ni kwa kuhani, iwe ni kwa nabii. Sikia mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hizo sio harakati hizi hapa ambazo Bwana anamnenea Yeremia, sio harakati hizo. Haya, kama hiyo haitoshi, Yeremia 50 mstari 20, Yeremia 20 mstari 20. Sasa nendeni mkaangalie mapito ya zamani. Mapito ya zamani wahubiri walikuwa chawa hivi kama hawa akina MZEE wa UPAKO tunavyoambia uhalisia wa neno la Mungu, mnasema nendeni ukaangalie mapito ya zamani. Mnajua we, mapito ya zamani tunawasoma kina Elia. Watu walikuwa wakiingia mjini, wafalme wanatetemeka. Mnajua mapito ya zamani nyie, au zamani zipi mnazungumzia?
Yeremia 51 mstari 20. Wewe u lungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunjavunja farasi na yeye apandaye, na kwa wewe nitavunjavunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Mnazungumzia ubiri upi? Hawa ndo akina Yeremia hawa wameandika, mkaangalie mapito ya zamani. Hii Biblia, hebu niambie, kuna nabii gani kwenye Biblia alikuwa ameenda kubashiria tu mema waovu? Nabii gani? Mmoja tu, mmoja. Mmoja. Mimi nitakutajia kuanzia Musa. Kuanzia Musa alienda kwa Farao kumwambia waachie watu wa Mungu. Kuanzia Musa utaenda utataja nani? Kuanzia Musa, akina Yoshua hawajawahi kuwa na wakati kama walivyo manabii wa leo, hawajawahi kuwa. Akina Yoshua, kutoka akina Yoshua, akina Samueli wanaenda wanaongea maneno magumu kwa Sauli kwamba kwa kuwa umeikataa sauti ya Bwana, Bwana naye amekukataa. Tatoka hapo tena nyakati za akina Daudi kulikuwa kuna akina Nathan walikwenda kumwambia Daudi umezini. Lakini wahuni hawa akina Isaya Benson Mwakilembe wanaosema toe wake wawili ndo wahuni ambao wanasema kwamba nabii kwenda kumwambia mfalme umechukua mke wa mdogo wako sio jambo zuri. Wewe nabii alikuwa kimbelembele, alikuwa na wivu. Mimi nawaambia kama myafahamu maandiko na uhalisia wa neno la Mungu, awamu hii tutawafafanulia andiko kwa andiko na mtaeleza kama kweli kuitwa hivi na Mungu na kuambia uende kwa kila mtu ukaseme kila ambacho Bwana amekutuma. Hizo sio harakati au la. Awamu hii mtaelewa. Lakini mwe mnajua kama unasema kwamba mimi sijaitwa kwa umeitwa na shetani. Walioitwa na Mungu wote ni wanaharakati wa kupinga ubaya na uovu na uonezi. Hata Yesu mwenyewe, Yesu, Paulo, Petro, yule kijana wako anasema harakati. Unajua harakati ni za vijana, lakini sisi wazee Petro alikuwa na miaka mingapi? Petro ameitwa na Yesu ana miaka 60. Musa ameitwa na Mungu ana miaka 80. MZEE wa UPAKO ana miaka 80 wewe. Sijaitwa kuwa mwanaharakati. Umeitwa kulamba asali na Mungu wako shetani au Mungu tumbo ndo amekuita wewe unalamba asali, huku ukiwa unayaona maovu na waovu wanazagaa na kufanya kila wanayotaka, na wewe unanyamaza tu kimya. Sijaitwa kuwa mwanaharakati. Hujaitwa kuwa mwanaharakati wapi? Mungu mwenyewe ni mwanaharakati. Daima aliwaita watu kuwatuma waende mbele za wafalme, mbele za mataifa, kuwaonya maovu yao. Nabii gani ya kuonya maovu? Nabii gani? Taja nabii mmoja. Kama hamna, ninyi wote mnaowatetea mko pamoja na nyie, kwa sababu sasa hivi wazungu na propaganda za wazungu zinajaribu kuhalalisha kile ambacho watu wa Mungu watakuwa naonya wenye mamlaka. Wanasema hiyo ni siasa, achana na siasa, wewe hubiri neno. Neno la Mungu lipi? Wewe ndio Mungu, wewe ndio Mungu. Mungu aliyoita kina Yeremia waende mbele ya kila mtu. Neno la Mungu lipi? Au Mungu yupi mnayesema tuhubiri? Tuhubiri Mungu watawala wanaotaka tuwasifie na tuwe kwenye praise and worship ya kuwasifia katika kila wanalofanya, hata kama ni mbaya na tunaumia. Hata kuja tuhubiri Mungu aina kama hiyo, pamoja na hatari za aina yoyote. Tambueni neno moja, na kwamba hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde litainuliwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Kila mahali mlipopindisha neno la Mungu kwa manufaa yenu patasawazishwa, hata kama itakuwa ni kwa gharama za namna kadha wa kadha. Bwana yu karibu kuja. Hii ndio maana ya neno Maranatha.